Niko katika mtaa wa Buruburu. Mtaa wa Buruburu unapatikana viungani mwa jiji kuu la Nairobi. And if you remember very well, sometime back nilikuwa katika mtaa huu bado nikiwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili Mary Atieno katika shule ya Buruburu Girls, and I can tell you she had an amazing testimony. Sasa nimerudi because there is also another amazing testimony. Na mara hii niko nyumbani kwa Sheillah Aleyo Omyonga. Ushuhuda huu pia una involve mtoto wake mmoja. Why? Kwa sababu wakati ambapo aliweza kufunga na pingu za maisha na ikawa pia naye anatumainia kama vile ambavyo kila mtu akiingia katika masuala ya ndoa, okay, sijaoa bado lakini ninajua watoto, familia nzuri na mambo mengine kama hayo. But wakati ambapo mtoto wake huyu Eldon alipokuwa na umri wa miaka 2 akapatikana kuwa na ugonjwa wa kisukari. Na kuna mengi ambayo yaliweza kufanyika, lakini kuna moja tu ambapo sometime last year atakuwa anatueleza, lakini ilikuwa ni mwezi wa Machi, something happened and it was so tragic cause ilikuwa imethreaten maisha yake Eldon. Lakini Mungu ni nani? Mungu ni mpeanaji wa uhai, and that is why we are having this testimony today. Mtoto wako ni mgonjwa, you just need to listen and you will see what God can do. Of course, no man can do. Mama Eldon, here we are. So ningetaka ukiangalia kamera ambayo iko upande wako kwa dakika moja tu ukaweze kujiintroduce officially, then kutoka hapo tuna kick off.
Sawa.
Great.
Habari zenu. Nimefurahi sana kuwa pamoja nanyi siku ya leo. Naitwa Sheillah Aleyo Omyonga, vile mlisikia Kamiti akisema, na ninawasalimia sana katika jina la Yesu. Mimi nimeokoka na mpenda Bwana, na muda huu wote nashukuru amenipa nafasi hata kuwa pamoja nanyi. Asante.
Karibu sana. So wacha mimi nikuite Mama Eldon, yeah?
Asante
Maisha yako kama yalivyo, lakini tunamshukuru Mungu ukaingia katika ndoa.
kabisa.
Labda kidogo you can just take us down the memory lane, kutueleza labda wakati ambapo uliingia katika ndoa matumaini yako yalikuwa ndo vipi, and then after that baraka ya watoto ndio hiyo, and then from there mambo yatakuwa yako shwari kabisa.
Asante.
Yeah.
Kwa ufupi, na nilikaa katika ndoa, niliolewa mwaka wa 2012 na nikawa nimemaliza kama mwaka moja kama bado sijapata watoto, na nikawa natumai sana kwamba Mungu atanibariki na watoto, na kwa faraja na amani Mungu akawa ananipa ndoto fulani kwamba nitakuja kufanikiwa na watoto.
Mm. Yeah. Mm. Mm-hmm. No. Mm.
Lakini cha ajabu katika ndoto hizi niliona sura ya mtoto wa kwanza, tena nikaona sura ya mtoto wa pili, na nikajiuliza, hawa watoto Mungu ananipa mtoto wa sura mbili, bali sikujua siri ya Mungu ni nini.
Mm-hmm.
So baadaye niliposhika mimba ya kwanza, baada ya miezi 5 nikajipata nimeshika mimba ya pili, nikaelewa ile ndoto. Sasa ndio hapa tuko na Eldon na Jaden ambao wanatofautiana na 14 months.
Hey, okay. All right.
So nimebarikiwa na wasichana wawili na mume wangu ambao ni wangu sasa, na nilipokea watoto sana kwa moyo wangu.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Sana sana vile nilipitia maisha yangu nikiwa mtoto.
Mm.
Na nikamwambia Mungu, ukinipa mtoto yeyote yule, Baba nitamlea kama wangu.
Yeah. Yeah.
Na tena ni kitu ambacho ninatamani kukifanya baadaye maishani mwangu, kulea watoto wale Mungu ataniletea, yatima na wote.
Yeah. Mm. Na kuwa mama ambaye anawapenda sana watoto wake.
Ndio, ndio.
Yeah. And of course Mungu akasikia na maombi.
Akasikia maombi.
Okay.
Yes.
So watoto wakaja, ukaanza na kulea kama mama mwingine yeyote yule, and of course kwa kumshukuru Mungu kwa sababu tunajua kwamba kuna watu ambao wanaingia kwa ndoa na wanakaa sana kwa miaka mingi kabla ya kupata watoto.
Ndio. Yes. In fact, vile umesema vile nilivyokaa mwaka mmoja, kwa nini sasa inaonekana kwamba watoto hawaji?
You know. Yeah. Harusi ilikuwa kubwa. Yeah. Ehe.
Then mwishowe nikapata mimba ikafuatana na ulizwa tena, wewe ni factory.
Hey.
Na unajua mwanadamu umuelewi.
Yeah.
So pale mimi niliona ni baraka ya Bwana sana kupata watoto wanafuatana.
Yeah. Yeah.
Tena nimebarikiwa na hao watoto wawili.
Mm.
Nikawa sasa, na nilikuwa mwanzoni nilikuwa nimeambia watoto nataka watoto watano.
Mm.
Sasa unaona tayari amenifanya mama watoto wanne bila kusumbuka.
I tell you. I tell you. So mwanadamu ukibarikiwa atazungumza, usipobarikiwa bado atazungumza. Kwa hiyo you concentrate na maisha yako.
Bas, ya muhimu ni kumsikia Mungu, sauti ya Mungu na sauti ya neno lake ndio muhimu.
Mm. Amen. Kabisa.
Maana mwanadamu anaweza kuchanganya
So miongoni mwa watoto hawa Eldon yuko miongoni mwao. Amekuja mtoto mzuri tu, mtoto ambaye shughuli shughuli hapa kule, mom, dad, you know, Kizungu kizungu na vitu vingine kama hivyo.
kila mahali.
Unajua si wakati wetu tukilelewa kizungu ulikuwa unaionea pale, unasema tu please, but maneno hayo mengine so inabidi unafanya kwa lugha ya ishara so that you can be understood.
Nashukuru Mungu. Yes, ndio eleweke.
At what time ukaweza kujua kwamba Eldon mambo yake kidogo hayakwendi sawa? Mlijuaje ya kwamba ana tatizo la kiafya?
Mwanzo naweza sema kwanza nilivyopata mtoto huyu mtoto anaitwa Jaden, sana sana sikumpa hiyo nafasi Eldon, maana kulikuwa ni kama watoto wamefuatana mbio, so lazima ujue.
Mm.
Lakini mume wangu akawa ndio yeye sana sana ako pande ya Eldon.
Mhm.
Mwanzo akaanza kusema mtoto anashinda akiitisha chakula sana sana, wakati huo bado nilikuwa nafanya kazi.
Mhm.
Amenitisha chakula na amekula tena na amekula tena.
Mhm. Mhm.
Sielewi shida ni gani. Na diapers zake zilikuwa zinashinda zimejaa. Dakika mbili nambadilisha diapers, dakika mbili unambadilisha diapers, kidogo maji, kidogo maji, kidogo maji.
Ah, okay. Mhm. Mhm.
So unashindwa ni nini inafanyika because huu si mtoto wa kushindia maji.
Mhm. Naam.
Na tena kulikuwa ni msimu wa baridi, so hii kushinda kwenda choo because pia mimi unajua sasa niko pale, mtoto ni mchanga, yule mwingine ni mchanga pia.
Mhm. Mm. Mm.
So kuna vile inanilemea kama mama.
Mm.
So baba akawa amerealize mtoto kila saa chooni, diapers zinajaa, maji kila saa, chakula kinalishwa.
Very abnormal kwa mtoto.
Si kawaida.
Yeah.
So akasema lakini hii jambo ni gani? Mwanzoni unajua kwanza kuna ile tumaini wewe huwa nayo hata kama mzazi kwamba hutarajii jambo litafanyika kwa mtoto kama hilo kubwa hivyo.
Mm. Mm.
So likawa limepita hivyo. So tukawa tumeangalia, yeye mwenyewe kwanza akaniambia. Na unajua kama mama unashindwa kidogo, mtoto ameenda jikoni amerudi, water hakuwa anajua kuongea vizuri. Anasema water mama, water mama. So akawa amerecognize kuna shida.
Mm.
Na kukojoa sana, kunywa maji sana, kukula kila saa.
Yeah. Mm. Mhm.
Yaani unaona chakula kinaingizwa, kinaingizwa, kinaingizwa na hauoni kama kinatumika.
Naam.
So on Sunday, on that Sunday, just that week ndio hiyo Sunday, siwezi kumbuka haswa ilikuwa tarehe gani, but nikawa nimeenda kanisani because ilikuwa ni time yangu ya intercessory, I was watching in the morning.
Yeah.
So nikafanya intercessory tukamaliza, nikarudi nyumbani mbio kuja kubadilisha ili turudi second service.
Mm.
Na nilipofika mfanyikazi akaniambia, mama, mtoto hayuko sawa. Lakini mimi kisha kila wakati mimi ndio wavalisha.
Naam.
So nikaenda kumuinua, alikuwa ameketi kwa kiti hapa, nikimuinua anarudi chini. Akarudi chini immediately. Anarudi chini kuonekana kwamba miguu zimeisha nguvu.
Mm. Mm.
Nikashtuka, nikauliza Mungu ni nini?
'Cause hujawahi fikiria ya kwamba yeah.
Hakuna, si kitu hata unaweza dhani, kwanza ni kitu hata inaweza cross kwa mind.
Yeah. Mm.
Na sikuwahi sikia kwamba it's not ignorance, but sikuwa nimefikiria kwamba ati mtoto mdogo anaweza shikwa na kisukari.
Mhm, mhm.
Inajulikana kwamba ni kitu ya wazee, Mungu anisamehee, si hivyo, lakini sasa ni kitu ya kujulisha wazazi hata nao wajue, wakiona vitu kana hivyo wawe ni rahisi kujua yeye.
Yeah, yeah. Mm. Mhm. Wasi assume tu. Yeah.
Iwe ni rahisi kujua by the way lazima nimshughulikie mtoto mara moja.
Naam.
So mbio nikakimbia kwambia mzee, by the way mtoto hayuko sawa. Akakimbia Meridian, because kuna insurance Meridian, akakimbia Meridian na mimi nikijitayarisha kidogo simu.
Mm. Mm.
Lakini kabla hajafika kuna kitu sijasahau. Kabla hawajatoka akifika mlangoni akaniambia bye.
Mhm. Your son now. Yeah.
But roho yangu ndani ya moyo kama mama kuna ile kwa heri si nzuri.
Mm.
Unahisia kwamba huyu mtoto anakuambia bye ya mwisho.
Mhm. Hi. Mhm.
Na nikashika maombi. Nikamwambia Mungu lazima utanitetea. Nilikuwa kwa kazi yako na Baba najua wewe ni mwaminifu.
Naam.
Silijui ni jambo gani laendelea, lakini Mungu vile mtoto huyu amepita kwa hii mlango, ndivyo atapita mlango huu akirudi.
Mm.
Ninakiri katika jina la Yesu, atarudi kwa mlango hii akiwa hai. Na wakaenda kidogo hivi, simu.
Mm.
Dadi anapiga. Emergency, tunahitaji gari ya ambulance. Ni nini tena?
Hey.
Mtoto ako na sukari. Ai.
So vitu zina change tu pa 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 within a very short time.
Yaani vitu zinakaa kama yes, unashindwa ni nini?
Yeah. Mm.
So mimi nikakaa vile nikajiuliza, diabetes kwa mtoto. The first thing I thought ni attack. Denial mara ya kwanza.
Mhm.
Nimeingia denial zile hawezi, haiwezi.
Mm.
So mbio nikamfuata. Kumfuata, sukari ilikuwa inapima 40. Kidogo mbio tukakuwa referred mpaka Meridian Main Hospital.
Yeah.
South B ama South C pale.
Mm.
Mtoto kuingizwa pale. Sasa shida ilikuwa ni maji yameisha kwa mwili kabisa.
Mhm.
Ile kiwango sasa hata kutafuta ile mshipa huwezi pata.
Yeah.
Sasa kukawa sasa uchungu, ile reality ya kwanza kujua kwamba mtoto ako na shida, ile kutafutwa mshipa hakupatikani, mtoto ndio kilio kilio for 3 good hours.
Mm-hmm. Yeah. And all this is just, kind of breaking news to you because like how?
Suddenly, yes, but somehow there was a peace in me.
Yeah.
The peace that I have a covenant with the living God. A covenant that he will never fail me. Because kuna sauti ilikuwa inashinda kuniambia sitawahi kukuacha. Sitawahi kukuacha hata siku moja. Sasa pale niko ndani ya tanks. Ati sasa naombea wagonjwa wengine. Kwa sababu hii kwangu nina dakika moja, daktari ataniambia hakuna kitu, ilikuwa makosa, ondoke.
Mm-hmm. Mm-hmm. Inapita ikipitanga. Yeah.
Sasa nikamwambia Mungu, kuna sababu umeniweka hapa hospitalini. Walio wagonjwa leo kwa ajili niko hapa wanaondoka.
Mm-hmm.
Kwa hivyo nikaanza kuomba, naanza watu wananiuliza. Kumbuka ilikuwa birthday yangu.
Yeah.
Mama wamenitayarishia birthday nyumbani.
Uh-huh.
Ni surprise.
Uh-huh.
Surprise ilinikuta hospitalini.
Oh yeah.
So siku ya kwanza mimi niko bado sherehe ya kuombea watu.
Mm. 'Cause ya mtoto wako unajua
Denial because baba mi ni mtumishi wako.
kupita tukipita sisi. Yeah.
Ninakujua wewe ni mwaminifu.
Yeah.
Na jambo hili Baba ninalijua utaliondoa.
Yeah. Ehe.
So kuna ile uhakika ambayo ninao na Mungu, ile ya kujua kwamba niko na covenant kama mtoto wa Mungu.
He. Mm. Yeah.
Kuna kitu inaitwa aya, who am I in Christ?
Mm.
Ushagundua hilo jambo, who you are in Christ as a child of God, redeemed and bought by Christ.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna tashwishi ingine huwezi kuwa nayo.
Mm-hmm.
So niliingia pale nikiwa na ile confidence kwamba whatever happens, ninatoka sawa.
Mbele iko sawa. Yeah.
Wiki mbili bado tuko pale. Nimeisha mwili. In fact ukiingia pale unaweza kosa kujua mtoto ni nani.
Mm-hmm.
Sasa unajua yale mawazo yanazidi kunididimisha, didimisha, didimisha. Lakini imani yangu imewazidi hata madaktari because wanafikiria mimi ni wazimu.
Wanakushangaa.
Wanasema niko kwa denial.
Mm-hmm, mm-hmm.
Wakanitumia counsel.
Mm-hmm.
Wakasema mwanamke anashinda kuongea juu ya faith. Na huyu mtoto lazima akuwe managed. Mwambieni diabetes lazima ikuwe managed. I said yes, I know.
Aombe asiombe.
Aombe asiombe. Mimi ninajua lazima mtoto hata kama ako vipi, mtoto Mungu anamshughulikia.
Mm.
Kwa hivyo hata kando yangu nilikuwa naombea wagonjwa.
Ehe.
Hata kuna mama alikuwa kando yangu kama ananisikiza, mtoto wake alikuwa kwa hali mbaya sana.
Yeah, yeah.
Hapo ndio nilianza kujua kwamba Mungu yuko pamoja nami.
Mm-hmm.
Nikaenda kuomba pamoja na ule mtoto. Na hakika Mungu akaregesha afya ya yule mtoto.
Wow, glory to God.
Kwa hivyo mama mmoja akaniita kando. Pia yeye akinitazama atajua, anaweza andika pale chini, aliniambia wewe umeneglect mtoto. Uko na mtoto mgonjwa lakini you're all over the place, unaombea watu.
Mm-hmm.
You are a careless mother.
Oh!
But I knew very well.
Wanaona unakwenda kuzima moto kwa wengine na kwako.
Bas, nilijua Mungu wangu. Ukiwa umemjua Mungu wako na uaminifu ambao umeusoma kutoka kwa Biblia, amekuwa mwaminifu kutoka kwa Abraham, Yakobo na Isaac. Na mimi bado ni mmoja wa ile covenant. Kwani ataniondoka mimi?
So you knew God was not going to fail you.
Never, because that is in fact that was the word he had given me as a mtu anasemanga, the word that I encountered, an encounter with the word that I will never forget you, I will never leave you, I will never abandon you, I will always be with you, do not be ashamed, I will never leave you.
Yeah. Mm. Mm. Kwa kipindi gani ambacho sasa alikaa pale hospitalini?
2 weeks.
For 2 weeks.
Alitoka 28th of February.
Mm-hmm.
So napo kuna challenge kidogo pale because tulivotoka, in fact wacha nirudie.
Mm-hmm.
Daktari akawa na shida na mimi, walitaka kunikalisha hospitalini.
Mm-hmm.
Lakini kukawa na jambo kama nimeona kitu kama si vision, sijui ilikuwa nini.
Naam, naam.
Kidogo ninaona kuna two parties.
Mm-hmm.
Wote wanavuruta.
Mm-hmm.
Na huyu mtoto ni kama anavurutwa lakini
Ako pale katikati.
ako katikati na ni kama tuko mlangoni mwa mochari.
Mm.
Huyu mtoto anavurutwa pande hii na pande hii.
Pande hii, upande huu.
Nami nikamwambia Mungu, sitahangaika. Neno lako moja ambalo ni kamilifu. Wewe si mwongo na haudanganyi. Ushaniambia kwamba ili haya magonjwa hayataisha kwa kifo.
All this time mzee ako aje, the father to
Now the father, he was the one who was completely, in fact he would not talk, but akija pale mwili ukawa umenyauka kabisa. Haelewi, hajui, imani yake iko kwa Yesu.
Mm-hmm.
Akaniambia Mungu, in fact kuna jambo aliniambia, kama ni will ya God kwamba huyu mtoto ni wetu, tutaondoka naye hospitalini.
Mm-hmm. Mm.
Lakini kama hii Mungu angempenda kumchukua huyu mtoto Mapenzi yake na iwe hivyo. Nimwangalia, hata kama niko na imani, lakini pia na wewe unajaribu kusema Mungu amchukue, na mimi nina imani hakuna kitu tamtendekea.
Seriously. Yeah.
Lakini kusimama kwa ile imani yake, japo pia yeye alikuwa amedhoofika kidogo, unamwona baba, roho ya baba iko na ile wasiwasi.
Yeah. So after 2 weeks, mmecome home.
Tukatoka, tukakuja nyumbani.
Yeah.
Kuja nyumbani nikaingia sasa maombi ya masi. Unajua kama mwanadamu unachanga kushindwa, ni makosa gani nilikosea baba, nifungue niondoe ndani mwana mtoto huyu muondolee mzigo kama huu.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini hatukukaa sana because kulikuwa na trip tulikuwa nayo ya kwenda US.
Mm-hmm.
So within a month mimi na watoto, mzee alikuwa amenitayarishia niende kuona na wadosi wake.
As a family, ama you and your husband? Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Yep.
So si sasa tukawa tunasafiri kwenda US, tukasema lazima tutafute second opinion.
Mm-hmm.
But because I was still in denial, kuna vile watu wali insist make sure.
Yeah.
Uzuri tukapata neema ya Bwana kuu sana.
Mm-hmm.
Kuna mwanamke mmoja anaitwa Jackie Robbins pamoja na wakubwa wa mdosi wangu Nancy na Lou walitusaidia sana, tukapata daktari na yule daktari akatusaidia.
Mm-hmm. Mm.
Nikaongea naye, mtoto akapimwa, ikajulikana kwamba ako na diabetes. Sasa confirmation.
So ikakuwa confirmation. Yeah.
Kilio ile nilikuwa nayo na huzuni kama mzazi, lakini mwishowe nikajua Mungu aliniambia hii si ya magonjwa, hii magonjwa hayataisha na kifo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
This sickness will not end to death. In fact, those were the words I felt the Holy Spirit keep telling me every day.
Yeah.
So tukatoka pale, wakanifanyia 2 days, nikakutana na specialist wa diabetes na specialist wa nutrition.
Mm-hmm.
Wakaniongelesha wazi tu kwamba hili jambo manage. Nami nikaichukua nikasema, people grow in faith every day.
Mm. Yeah. Yep.
You can grow faith in finances, you can grow faith for your career, you can grow faith for miracles, you can grow faith in every area.
Mm. Yeah.
So because they have actually allowed me nitoke niende, mimi naenda kugrow hiyo faith yangu, nikimanage, nikiachilia neema za Bwana zifanye kazi yake.
Mm. Yes.
Kwa hivyo si kutoka pale kama kwamba huyu mtoto sasa nitakuwa nashinda kumanage. Niliambia Mungu sasa ni wewe chukua usukani, nenda nami.
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Licha kwamba wamesema hivi, lakini mimi ninaamini.
Wewe ni Alpha na Omega, mwanzo na mwisho.
Yeah. Mpaka na mwisho.
Uliyeanza unakamilisha. Na najua ulianza kazi nzuri ndani yangu na hata katikati ya hawa watoto.
Mm.
Kwa hivyo we mwenyewe Mungu utakamilisha kazi nzuri uliyoianza.
Kabisa. Yeah. So at that point ukasema now that there is confirmation now na nimeambiwa I have to manage this, that's what I'm going to do, but also I'll keep on praying and making sure kwamba faith yangu haija kwenda chini.
Lazima nirudishe tu soberness. Yes. Iko na bas.
Ni make sure kwamba even now with the managing faith yangu inaendelea kukua.
Yes.
So you for how long mlikuwa kule?
Tulikaa huko mwezi mmoja tukarudi.
Yeah.
So nilivyorudi nikajipata sasa niko na hiyo nguvu ya kuzidi kuomba na kushukuru Mungu na kumwambia nipe neema ya kuwalea.
Mm, mm. Mm-hmm.
Maana Mungu hili jaribu, neno la Mungu linatuambia kwamba jaribu linaletwa kwa wanadamu.
Yeah.
Na si ati ni jaribu la kuja kukumaliza wewe.
Mm-mm.
Ni jaribu la kukupatia neema ya kujua jinsi ya kumsaidia mtu mwingine ambako in fact ile lesson nililearn kubwa katika hii jaribu ni kwamba kuna mtu amelemewa na anashindwa nitakuja kutoka ndani ya hili jambo aje.
Mm. Kwa njia gani?
Na Mungu amekutrust na hii jambo, akajua nimekuona una nguvu ya kuweza jambo hili.
Mm. Yeah.
Na nitakuempower, nitakupa uwezo ili we mwenyewe uchipuke ndani yako, hata ujue ni nguvu gani ziko ndani yako.
Mm. Yeah. Wow. Now, wakati ambapo watoto hawa wengine dada zake I don't know kama wazazi you came and shared, mkawaambia now your brother ako hivi na hivi, and if you did, how did they take all that?
Wasichana wangu huwa si watu wa kushtuka hivyo. Ni watu unaweza pata wamechukulia kitu wamenyamazia.
Mm.
But you would see the tenderness around the boys now.
Mm-hmm, mm-hmm.
Unapata kuna vile they're even very ready to support. In fact, I can say thank you so much for these children.
Mm. Yeah.
Because wamekuwa wao ndio kila nikitoka ni wao wanaangalia mtoto, ni wao watapima mtoto, ni wao wataandika numbers leo, numbers ziko 15, tumemunject 2 units.
Mm-hmm. Mm.
Hata msichana wangu wa kazi amekuwa msaada.
Yeah.
Unapata sasa Mungu amenipa support ya nyumba nzima, ni kila mtu nyuma yako.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Na nikiona jambo kama hilo silichukulii mzaha, maana ni huyu ni Mungu.
Mm.
Unaweza pata uko katika jambo na uko peke yako na unashindwa utatoka ndani vipi.
Yeah. Yeah.
Lakini Mungu anakupa support kukuonyesha niko na wewe.
Mm-hmm.
Mungu kukwambia ako na wewe hamaanishi atashuka mbinguni kuja kukaa na wewe.
Ati akuje na mabawa umuone, akuje amebisha kwa nyumba aingie akae.
Ataempower kila mmoja katikati yako. Hapana. Ataempower watu walio na wewe katikati yako.
Yeah.
Na upate wale watu wamepewa nguvu. Second born wangu anaitwa Grace.
Mm.
Unapata anachukua shindano anamdunga.
Support system.
Support system. Na hiyo support system ni mimi mwenyewe kujua kwamba huyu ni Mungu mwenyewe anatembea kunisaidia.
Yeah. So ikawa ndo hivyo, ndo hivyo, ndo hivyo up until, is it 9th of March?
Kulikuwa na episodes, several episodes.
Okay.
The first episode happened when I had gone to the UK, a trip to the UK.
Yeah. Mkiwa naye ama ulikuwa umemwacha hapa?
Tuko na wao bado, mi naenda tu na wao.
Ehe. So the first episode happened.
First episode.
Shikilia hapo. Episodes ya kwanza Uingereza.
Yes.
Was it Uingereza?
UK.
UK, yeah, ni Uingereza. Yeah.
Kwa Kiswahili sijui tofauti.
Ah, anyway, ehe. Tueleze hiyo episode.
Sasa episode ya kwanza, maana Mungu Roho Mtakatifu, niliembrace kazi ya Roho Mtakatifu kama helper, kama strengthener, kama comforter, kama intercessor.
Yeah. Mm. Yeah.
Na nikajua huyu Roho Mtakatifu ndio atakuwa rafiki. Maana usiku wa manane wa ugonjwa wa kisukari ni mbaya sana.
Mhm.
Huwa inaenda ikiteremka. Inaitwa mode of fasting.
Okay. Mhm.
Hiyo ni period of fasting, daktari watakwambia inaitwa fasting period.
Mhm.
Wakati mtoto haikuli usiku na umempa units tayari.
Mhm. Mhm.
Ukishampa units inashinda because kuna long term na short term.
No.
So long term inaenda ikirelease kidogo kidogo kidogo, na lazima ifanye kazi ndani ya tumbo.
Mhm. Mhm.
Kwa wale waelewi mambo ya kisukari, ni pancreas yako kukufa, alafu haiproduce insulin ya kufanya chakula kiweze kufanya kazi ndani ya mwili.
Yeah. Mm.
So unapata kwamba ile chakula kile kinazidi kuisha. So episode ya kwanza ilifanyika UK kwamba mtoto mdogo alianguka kwa kitanda. My first instinct as a mother, and the one who's been working closely with the Holy Spirit to listen keenly what is next.
Mm.
My first instinct is check baby Eldon.
Mhm.
Because ni kama msukumo wa Roho Mtakatifu kukuja kunipa attention, amka
Oh. Lakini akapita kwa Jaden.
kwa Jaden.
Ndivyo uweze concentrate pia na Eldon.
Yeah, so nilivyoamka sikukimbilia kuangalia Jaden, nilimwacha pale chini mbio kumdunga, naona mtoto ako 2.1.
Ah.
So nikawa nimeshtuka, nikawa nimemshika na nimeita host wangu. Eldon is not responding because sasa simsikii na harespond.
Mhm.
Na hii ni mara ya kwanza hii episode kufanyika, so sijui nini ya kufanyika. But the first thing the doctor, the man in the US had told me, the specialist in the US was saying, put honey or glucose around so that glucose can just get into the veins.
Mm. Mhm.
Immediately nikasikia Holy Spirit kaniambia go and pick honey. Mbio nikachukua honey nikamlambisha. By the time ule anasema 911 ambulance come home immediately, mimi ndio huyo napanda na mtoto na anaongea.
Wow. Wow.
Akacancel, akamwambia cancel the emergency, there is no more emergency.
Yeah.
Nikarudi nchini kuambia Mungu, hili ni jambo lipya, nipe nguvu, maana hii ni kitu mpya kwangu.
Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
Usiponipa neema, usiponipa nguvu. Na nikakumbuka neno moja kwa Biblia linasema nini?
Sitaweza mimi.
He's the rock. And because I'm planted upon the rock, I cannot be shaken. So whatever comes to shake my faith, I am built on the rock that is higher than I.
Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
So this situation is not meant to death.
Yeah.
So hiyo kitu ikaisha hivyo, nikamshukuru Mungu, nikamtukuza Mungu na sifa nikamaliza.
Yeah. Yeah. Mhm.
Episode number 2. Now, katika hii nyumba tuko kila mtu akilala, tuko na hiyo session, daddy anaenda kumwangalia, mimi naenda kumwangalia.
Mm.
So usiku wa manane tuko na hiyo time ya kwenda kuangalia nani ataangalia mtoto.
Yeah.
But kuna siku katika hizo episode sometimes unaweza unaangalia ako sawa, saa zingine umpe chai ama umpatie kitu.
Mm. Kuna. Mm.
But that particular night nilienda nikimtap tap hivi, nasikia vile unaweza pata mtoto at least unajua most of the time when it's going down unconsciousness happen a lot.
Mhm.
With diabetes utaambiwa unconsciousness happen. So this was something second that is coming kufananisha kama ile ingine.
Mhm. Mhm.
Mbio nikateremka naye naita daddy, daddy. Kelsey, kila mtu, hakuna mtu ananisikia.
Ni usiku.
Ni kama kumezibwa tu, hakuna mtu anaweza kunisikia.
Yeah. Mm.
Ninaitana Jesus, Jesus, mbio. Nikakaa naye pale chini. Lakini nikachukua hiyo asali nampakisha nikiomba, nampakisha nikiomba. Baba, uliniambia, uliniahidi. Mimi Baba nimejengwa ndani yako.
Hmm.
I am built in Christ. And I come with the righteousness of Christ to you, Jesus, to you, God, knowing that surely I am a child of God.
Oh.
And these children, I've covenanted them to you. So Daddy, nataka uniambie, hii kitu kinaondoka ama hapana?
Yeah. Mhm.
Kidogo hivi, akaamka. Akaniambia, Mami, are you here? Nikamwambia yes.
Where is daddy? Upstairs. Are you sure? Kaambia yes. Where is auntie? Upstairs. Are you sure?
He.
Mommy, can I touch you? I said yes. Can I touch? But mommy, I wanted to go see God. That is when I realized his spirit ni kama ilikuwa imeliftika. Maana huyu ni mtu anaongea ni kana kwamba hakukua.
Ah. So anashangaa na kuona kule ambako alikuwa vipi.
Ananiona because unaona saa ile namshake kwa unconscious. Nikimpakapaka hizo vitu because mikono zinatetemeka, siwezi hata mpima. You know when you're in that moment, unateremka stairs na mtoto na huyu harespond na haujui sasa ako wapi.
Ni haraka haraka sasa. First things first.
I want to inject kale kakitu kameanguka. Ha, mbio.
I wanted to go see God.
Yes.
How?
Hapo ndo niligundua kwamba hapa inamaanisha tayari alikuwa ameshafika. Sikuipuuza, lakini nilirudi kwa magoti ya Mungu kumwambia Baba, uliniahidi. Wewe ni mwaminifu ule ule. Ukisema Baba haurudi. Wewe ni mwaminifu. Ulisema hii magonjwa hayatafika kifo. Na mimi Baba nitakuamini mpaka mwisho.
Hey.
Mpaka mwisho wa dahari nitakuamini.
Yeah.
Shetani atakubali kunirushanisha imani yangu kutingizwa, lakini Baba ninajua nimejengwa ndani yako.
Like pale pale nimesimama.
It is meant for good.
Yeah.
For those who love God.
So that was the second one.
And my love for God does not change.
Yeah.
So long as my love for God has not changed, I'm safe.
Everything else has to toe the line anyway.
I know very well, he who loves you will protect you. Now because I'm sure he loves me, his word says, which is life and spirit, kwamba ninakupenda na upendo wa dahari.
Yeah.
Na yule mtu akupendaye, mwanzoni hata kwa ndoa, anakuprotect.
Yeah.
So protection ya Mungu imeniondoka na ananipenda bure.
Hakuna.
Nina imani ananipenda. Kwa hivyo bila kujua consciously I know he loves me and is watching upon me and is there with me because he had promised me over and over again, I will never leave you.
Ipo ipo pale pale.
Kwa hivyo hata mtoto akisema nilikuwa nimeenda kuona, I wanted to see God, sina tashwishi. Bado nina consciousness yangu na Mungu.
So that was the second episode.
No. Yes, that is the second.
Yeah.
First in the UK, second. Now the third episode, msichana ambaye niko naye sasa, ambayo nimemwandika kazi, alikuwa ameingia siku ya pili tu. Thank God yeye ni mtu ambaye mbio mbio unamwelimisha.
Ni chap chap, yeah.
Nikamwelimisha diabetes ni nini, nikamwelimisha what to do. Nikiwa nimetoka kidogo tu ile break, ai sijakuwa na msichana, wacha nipumzike kidogo. Ile mama amekaa kwa nyumba amechoka.
Angalau ama
Ananitumia message, Eldon ako tu. Woi.
mbio.
Niko kwa saloon, nina Father, I still know unanipenda. Chenye nitaenda kukuta nyumbani sijui, lakini baba nina imani. Nina imani.
Si yuko kwa saloon.
Hey.
Yeah.
Mama kwa saloon mbio akaniingiza kwa gari, watu wa saloon wote mbio tumekuja kwa hii nyumba. Niliambia auntie fanya hivi, kimbia dukani, sijui kama miguu zitakubeba ama nini itakubeba, chukua soda, patia huyu mtoto hata kama ni chupa full.
Wewe kimbia. He.
Thank God because yeye ni mtu ambaye Mungu pia amempatia neema. Akachukua huyo mtoto na kumbe mtoto sasa unajua sasa ameishiwa nguvu. Some of the signs ya diabetes akiwa low, kuna sightedness.
Yeah.
Alafu kuna ile weakness, alafu kuna sweating, alafu sasa hawezi kuinuka. Akawa sasa amelala hapo hawezi kuinuka. Auntie kumpea soda. Tunafika hapa, he. Huyu ndio mtu mmetuitia. Anyi watu acheni, angalieni vile nywele inakaa.
Tena ako sawa tena.
Mtoto ako sawa. God, you're faithful, my love.
Thank you.
I give you glory. I worship you.
Wow.
Watu wamefika hapa, they are wondering what is happening. By the way, they were thinking ni mgeni.
Shindo mama, ana nini huyu?
Ah, tuliturn, si tukaendelea zetu.
Alitoa kwa kazi zetu ehe. Hey.
Nikwambia Mungu wewe, pokea sifa na utukufu.
Yeah.
Now, third episode.
That was the
That was the third episode.
Baba yao ilikuwa gani?
Eh?
The one that was now the crazy one.
Sasa hii ya nne, the fourth episode.
The fourth episode. Yeah.
Now, mimi niko Bible School ya Harvesters Global. Kwa Harvesters Global Church kuna Bible School ndani. Kwa hivyo nilijiunga ndani. Na because nimekuwa nikibuild faith yangu, you know the way I was saying people grow faith.
Yeah.
Unaweza pata wewe kwa kazi hii yako, hata mtu akikuamsha katikati ya usingizi unaweza fanya.
Yeah.
Kuna mtu mwingine ukimwamsha katikati ya usingizi finances umstui. Kuna mtu mwingine ukimwamsha pande ya faith ang'ang'ani.
Kuimba. Yeah.
So faith ina grow according to how the Bible says faith comes by hearing and Hearing the word of God.
Yep.
As you continually hear, you grow in faith and it comes to levels. So kuna ile deposits ndani ya moyo wangu kila saa.
Mm-hmm.
Na ndio maana naweza see watu, wakati unapokea neno, unaliona si la wakati.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Usilidharau. Wacha liendelee kujaa. Maana mwili wako, mwili ni vessel tu.
Mm, mm, mm.
Uko na spirit, we ni spirit.
Yes.
Receive, receive. Wakati ambao Mungu anataka kutumia hiyo neno, wakati anataka kuinua atakukumbusha.
Hmm. Yeah.
Because it says the Spirit of God reminds us you of all things.
Mm-hmm.
Of all things.
Of all things.
And is a helper. So hiyo wakati hii kitu inafanyika, nilikuwa nishatoka church, tumefunzwa believers authority.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
Na kuna mahali nilikuwa nimetishika kidogo, area ya imani kidogo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Vile nilikuwa na imani, kuna mahali nilikuwa nimeshukishwa. Kwa hivyo ni kitu ya kuambia mtu, kuna wakati saa zingine unaweza shushwa, saa zingine chini.
Yeah. Maana kwa ni mwanadamu tu. Yeah.
Nikawa niko chini sana.
Mm.
Lakini ile siku nilisikia ni kama Mungu amenipa nguvu nyingine.
Yeah.
Nikaja nikaambia Mungu, nikanointiwa, nikaimpactiwa, tukatoka nikakuja, nikasema shetani, leo hii nyumba unaondoka. Kuja nikashika kitovu ya mtoto, nikamwambia katika jina la Yesu, ninakuseparate kwa ancestral spirit, maroho zote za giza ambazo zimekuwa zikikuandama na zivunja zote, kila kitu.
Nje.
Nikamaliza, nikasema basi Mungu, mimi najua huyu mtoto amepona. Because umeniambia nini? You have given me all power to cast out all evil spirit according to Luke 10:19.
Mm.
Kwa hivyo nishajua every believer ako na imani ya kucast out evil. Unajua kuna kitu itashushi ambao wakati tulikuwa tunafunzwa tulikuwa tunaambiwa power and authority are different.
Mm.
You can be in power but you have no authority to even use funds.
Yeah.
You can be just be told by the way wewe uko hapo, lakini kucommand vitu hakuna.
Mm. Wewe ni kivuli wewe. Uko tu hapo tu occupy that.
So kama Wakristo sometimes tunadai sana power, lakini tunasahau kitu inaitwa authority ya kuambia shetani hauna mamlaka.
Yeah. Mm. Mamlaka. Mm.
Legality yake iko wapi?
Mm-hmm.
Aondoke na legality zako na covenant zako na Mungu ziko wapi?
So you came, you prayed, you know.
So nikasikia ni kama hiyo imekuwa activated.
Yes.
Nikakuja kuomba saa 11 asubuhi. Nikaenda kwa bedroom kumcheck. Aliniita mama, nikamcheck, nikapata iko hai. He, daddy, si tumeomba. Imeenda sasa Pasaka, kuna nini? Nikarudi kuomba. Lakini wakati kuomba nikaweka Seed Roth, the supernatural.
Mm-hmm.
But katika hiyo supernatural kuna kitu nilikuwa nasikia huyu jamaa akisema alikuwa akitengeneza truck na truck ikarudi nyuma, na wakati alikuwa anakufa akasikia ye amependa kule anaenda.
Okay. Mm.
Lakini kuna mtu alifanya akarudi. Kuna mtu alishinda akimuita jina yake akimkumbusha familia yake.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mimi nikafikiria hiyo ni joke tu, nikamaliza. Saa 2 ikifika nikaenda kuangalia mtoto.
Yeah.
Lakini kulikuwa na heaviness fulani katika ile room yenye singeangalia mtoto.
Mm. Mm-hmm.
Nafaa kumcheck nijue nimemdunga. Si nilikuwa nimemdunga 5 o'clock.
Yep.
Sasa nafaa kurudi niangalie huyu mtoto ako vipi. Nilishindwa, nikarudi kulala.
Mm-hmm.
The moment nirudi kulala, nduru, sijamwangalia, sijamcheck every day.
So hujamwangalia, hujamcheck, and that is something you do every day. But in this particular day,
But this time no. Kwa nini nimcheck si ako sawa? Because I'm supposed to be sharp enough to know after nimemdunga insulin akiwa fasting, he needs food immediately so that the insulin can act on food.
mm-hmm. So you went to sleep.
And I felt like there was a cloud, a dark cloud that was not just right.
Yeah. Mm-hmm.
Nikaingia bedroom kulala. Hapo ndio kizaazaa inaamka. Mtoto akapiga nduru. Mbio kwa bedroom. Kwenda kuangalia mtoto ndio huyo. Vile tunafanya kwa kichwa ndio nafanya. Hii, hii, hii. Na anapiga nduru hii hata si sauti. Hii nikamtoa kwa bedroom nikafikiria anaona wachawi, anaona waganga ama nini. You know, as a mother you kichwa inaruka tu.
Yeah. Yeah.
Mbio chini. Kufika hapa mwili sasa ndio ina stretch. Mikono zake ziko hivi na miguu zake sasa zimeachana na mwili sasa ni kama sasa haiwezi. You know the way you lose, the body loses grip. Nikatoka hapa nikasema huyu mtoto ni kama anaona vitu hapa. Wacha nimtoe nje, maybe ita change.
Labda ita change.
Nana, angalia Nana, angalia Nana, angalia Nana, fanya hii, hii, and the body is just mwili inakata na kukata na kukata na kukata. Nikatoka nje sasa niko na tension. Jesus, Jesus, Eldon, napiga piga, namlambisha asali, niko confused, I'm all over, namrudisha ndani, namrudisha ndani. And I heard the voice of God say, you're just calling Jesus. What for?
Ooh.
Can you tell me what you want to see?
Nikarudi kwanza pale nikaita katoto kale anapenda kamuhug ndio mwili rudi vizuri because mwili imeachana na bado anarukaruka
Anafanya tu vituko vya kila aina tu.
vituko vya aina.
Yeah.
So nikarudi nikakaa hapo umeketi, nimemshika hivi na vile sauti imeniambia, "Say unto me what you want to hear." Na nikaambia Mungu, umenipa authority. Na pia sauti ya Mungu ikaja tena kwangu kuniambia nini? You are the mother of this child. So as the authority under, he's under your authority. The devil is not under the child, this child is not under the authority of the devil.
Speak.
He's under the authority of God, your authority. Na nikasema, Eldon, Eldon. But before niseme vitu zangu zenye nataka kusema, mtoto ndio huyo. Na akaenda akakata shingo. Sasa mwili sasa bado ina jerk but si sana. Akakata shingo, akaenda, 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 akaenda na macho ina rotate, macho ina rotate na akakata.
Wah.
Neighbors wale walikuwa wananisaidia hapa kufanya fanya, "Eldon has died.
Wah.
Eldon has died. Oh, Eldon has died." Hata mimi nimeungana na wao. Eldon is gone. Father, Eldon is gone.
Sasa ni kulia nini, kuruka juu kila wapi na nini?
Ni kulia, watu wako juu wamejaa nje. Nimeambia in fact mfanyikazi, "Tell the daddy the child has left us."
Hey.
Kuangalia ule mtoto, a surging anger came, hasira, nikamtupa pale. Nikaambia Mungu, uliniahidi si ya kifo. Kidogo shift tu, nikaona watu wamekaa kwa hii nyumba wananiambia, "Pole mama, pole mama, pole mama, pole mama."
Guy, sasa umeanza kukua nini? Hey, watu.
Nikauliza Mungu, no Father, I know you, ninakujua Baba, katika jina la Yesu.
Utapata mwingine. Yeah.
Eldon, in fact nikajirudi, nimemrushanisha hapo because mwili yake sasa pia imebadilika sasa, si ile mwili ya mtu.
Ako wapi? Ako hapa? Hapa.
Unaona vile rangi yangu iko yake si hivyo, it's blue inakaa sasa damu imekosa.
So ameanza kukaa tu funny like sasa huyu yeah.
Unajua kwanza oxygen ilikuwa imekataa kuingia kwa brain.
How?
That jerking, jerking, jerking ni nerves zilikuwa zimebreakiwa down na insulin, so vitu vyote kwa mwili vimekufa until paka ulimi yake because hiyo asali hata hakuwa anaipata. So now everything cannot react to even the sugar.
Ha? No wonder watu waliona huyu ameenda huyu.
Si sasa kila mtu amesema amekufa, amekufa, because the sugar is not picking, nothing is picking, nothing.
So people were all over now.
People are outside, but they are just few, huyu neighbor wa ile nyumba ya pili na watoto wao. Vitoto pia vimeanza kulia. Sasa hapa ni sarakasi tu, but God gave me grace. When I saw that picture, a holy anger rose and I said, "It's not your time, Eldon. In the name of Jesus Christ." According to John 1:5, the Bible says, the light of God shines forth. Darkness cannot comprehend. Na nikasema ninaitisha nguvu, mwangaza ndani ya kila mwili, kila kitu ndani ya mwili wako. Ninadai uhai, ninadai uhai. Eldon, ninakuita, sio wakati wako. Ninaitana na jina Eldon. Mahali upo, ninakuita, napokea soul yako tena.
No, you're shouting on top of your voice and you don't care.
Katika jina la Yesu, wewe wako nje, I don't care.
Yeah.
Man, can you even care?
Huh? No, there's no that time. There's no time.
Hey. Ile hasira sasa imegeuka kuja kuangalia mtoto ameenda, ndo huyo, he's lifeless.
Huh?
Nishaambia baba yake, amepigiwa. Mfanyikazi anapiga nduru hapa, ameanguka, hata TV karibu imemgonga. Ule mwingine ameenda haoni. And God by his grace allowed people.
So you called out.
I said, "Eldon, it's not your time. I call back your soul in the name of Jesus. Take over, take over back your body. I declare this body, receive the light of God. Pokea mwangaza wa Bwana. Ninahitaji katika jina la Yesu. Kila damu ndani yako, veins ndani yako, ninadai uwezo wa Roho Mtakatifu. Shuka, angaza, angaza, mwangaza kwa akili yako, mwangaza kwa damu, mwangaza kwa veins, katika jina la Yesu."
Hapo shetani angekaa. Hangekaa.
Nimedai na nikasema hauna mamlaka.
Hapo angekaa.
Mwangaza wa Bwana tawala, tawala.
Hapo angekaa.
Na immediately nikasikia tu Roho wa Mungu. Nikidai hivyo, nikizidi kutangaza, nikizidi kutangaza, nikizidi kutangaza, nikasikia shika moyo wake. Nikishika moyo wake hakukuwa na chochote. Lakini the moment tu aliniambia shika hapo mahali, na nikasema, "Eldon, I have told you I'm your mother and I have authority over you. And I still say it's not time because God has not spoken.
Oh.
In the name of Jesus, come back."
Come back.
Boof! Kidogo nikakasikia karoho kamerudi. I'm like, wow. Sasa niko confused kama nimesikia heartbeat.
Ama umesikia vitu zako.
Lakini by the time nimesikia hiyo heartbeat ya kwanza, ya pili, sasa wale wa nje wamekasirika.
Yeah.
Mbio wamembeba, wamempeleka ndani ya gari.
Where are they taking him? To hospital.
To the hospital.
Okay.
Because they've been waiting for this woman.
Now for confirmation. Yeah.
No, they've been waiting for this woman to rush to the hospital.
Yeah.
She's here praying.
She's in denial and then she's acting crazy.
She's here praying. Yes.
So tuchukue mtoto.
Chukueni huyo mtoto. Wakachukua mtoto mbio, wakamuingiza kwa gari. Mimi na huyo sina viatu, sina nini, sijachanua nywele pio. Ndio huyo mbio. Kimbia. Na wafuata Aga Khan. Driver mwenyewe machozi inamwagika hivi. Kila mtu ndani ya hiyo gari analia. Watu hapo nje, mpaka mwalimu wa Eldon alitoka shule, alikuwa shule because alisikia tukiitana Eldon, Eldon.
Because they believed it was a gone case now.
Gone case.
Yeah.
Lakini unajua huyu bado akisema Eldon is gone, mi bado ninadai hapo, my friend. It's easier for someone else to say it's gone. But not a mother. Not a believer.
So finally Aga Khan, tap.
Aga Khan.
Yeah.
Sasa si mimi nimesikia breath. Aga Khan mbio mbio. What God had done that I don't know. The miracle working God. He says that there's something God says that is very interesting. That nchi inangoja watoto wa the sons of men to manifest. So mimi kwanza kufikiria kwamba Mungu ametenda jambo, hata wale hawakung'ang'ana kupata vein yake.
The doctors now.
Yes, wakapata vein, wakamweka kwa glucose.
Yeah.
Na for 1.5 hours akalala kana kwamba hayuko conscious. But then he gathered back after 1.5 hours, playing all over. Mpaka nani ananiuliza, anaitwa nani? Huyu soja. Excuse me, huyu mtoto mmeleta hapa karibu, amekufa ndio anacheza cheza hapa katikati. Mmekuja hapa karibu hata mgonge mtu hapa mkiingiza huyu mtoto hapa ndani. Huyu ndio mtoto anacheza. Daktari akaniambia diabetes is a demon. Goodness, this baby, the same baby you brought here is,
Mwenye mpaka watu walikuwa sasa wameanza kukutia moyo, pole, nini.
I mean,
Now ako up, running up and down and
he's up and running, and we came back the same day.
this
And the doctor and the neighbors were here. We are jubilating and worshiping and just exalting God for who he is.
guy.
And I said, it's not any man's effort, but the hand of God.
That was God.
The hand of God. Because nikijiangalia mimi, sidhani kama hiyo kitu inaweza fanyika nikijiangalia mimi mwenyewe.
Hey.
Because by the way, when you look at your physical, there's something you can't do. But when you remember the God you serve, the Almighty, which his right hand is power.
And who you are in Christ.
And who am I in Christ?
Yeah. Yeah.
A son of God, a co-heir together with Christ, seated together with him, judging principalities and powers, ruling over them.
Yeah. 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 And I want to believe that that episode ilifanya imani yako ikainuka kwa kiwango kingine. Na wale pia walikuwa hapa. I mean, na wafanyakazi wa nyumba ambao karibu wagongwe na TV wakilia na vitu vingine kama hivyo.
Walikuwa na imani tofauti. Imani lazima.
I mean, it is God that we serve. Someone is watching this program and most probably naye alikwenda hospitali akagongwa na kiripoti na daktari.
As usual.
Amerudi kwa nyumba anashindwa sasa, Mungu, nimeishi kujifunga nikikutafuta uso wako, kuna nini? Wacha basi akufe tu, ni sawa tu, it's okay. Huyo mtu nataka umnenee, ukiangalia kamera ambayo iko upande wako, umwambie it is not yet over. Speak to that person, huyo mzazi na pia huyo mtoto.
Asante sana kwa kunisikiza hii muda yote. Na ninajua imani yako imejengeka. Hilo jambo lilisikia kutoka kwa daktari ama umesikia kutoka kwa ile ripoti yote umepokea. Whether ni mtoto, whether ni mama, whether ni baba, dada yako, ndugu yako, yeyote yule ambayo wewe umesikia ni kama umetishika kwa ajili ya ripoti ya mwanadamu. Kuna ripoti moja ambayo ni final, ni ripoti ya Mwenyezi Mungu ambaye yeye ni Alpha na Omega.
Na Omega.
Akisema amesema, akitenda ametenda. Tofauti yetu ni imani. The best gift anyone can ever give you ni imani, because imani huleta miracles.
Yeah.
You can only believe. He says when you believe. Yule mwanamke alimwaga damu, alisema alishinda amesema, alishinda amesema, nikimshika tu, nikimshika tu, nikimshika tu, na mwishowe akamshika.
Yeah. Kabisa.
Na kwa Yesu mwenyewe akatangazia fig tree, na fig tree yenyewe ikanyauka.
Ikasikia. Yeah.
10 spies wakasema hatuoni kama tunaweza fika, na kweli hawakufika. Caleb na Joshua wakasema ile mahala tutachukua. Na yale mambo unatamka, chochote unatamka kwa kinywa chako hakipotei, ni cha muhimu, kitajenga imani yako, na mwisho utaona Mungu vile nilisema Mungu alinipa support system.
That is what will happen. Yeah.
Vile nilisema kwamba Mungu alizidi kuimarisha imani yangu ndani yake.
Na kukumbuka upendo aliye nayo juu yako. Majaribu hayakukujii kwa ajili ya chuki ya Mungu, bali kuna lessons kwa ajili amekutrust na hiyo kitu ili ukapate kumsaidia mtu siku moja.
No. Awesome.
Kwa hivyo mimi nilijua siku moja Mungu atanichukua kumsaidia mtu. Na mimi na mume wangu tunapanga tukifanikiwa kifedha tuanze foundation ya diabetes.
Amen. That is gonna happen. Hata imefanyika already.
Tusaidie watu kuwapatia insulin, lakini wakati tunawapatia insulin tunatangaza damu ya Yesu wapokee uponyaji.
Yeah. Amen.
Sijaona mtoto wangu kama diabetes imeisha, lakini imani yangu kwa Mungu haijabadilika.
Ni kubwa. Na tangu siku hiyo hakuna kiepisode kingine scaring.
In fact, wakati tulifika kanisani kulibarikiwa hiyo siku, mtumishi akasema, Pastor Charles Mutuku akasema watu watoe testimony. Na Mungu aka orchestrate movement tu, nikawekwa kwa madhabahu, nikaanointiwa, na akasema tunakuanoint uraise hawa watoto. Na hawa watoto wakanointiwa.
Amen.
Na tangu hiyo siku hakika Mungu ni mwaminifu. There have never been another episode.
Glory to God.
And it shall never be any other, because yeye ni mwaminifu.
Glory to God. Never. Amen.
Kuna jambo halijai niondoka ndani ya moyo wangu. Mungu ni mwaminifu.
Ni mwaminifu. He is faithful. He is faithful. He is faithful, the giver of life.
Yes.
May God bless you so much.
Glory to God.
Hiyo imani inabidi shetani apita huko huko.
It only belongs to God. It belongs to God.
Na Mungu ni mwaminifu. And we glorify his holy name.
Nashukuru Mungu.
That was life threatening, but God said no, because here I am.
Yes.
So tumeshukuru sana, Mungu akubariki sana. Hey.
So kuna ile wimbo, no, when Jesus says yes, nobody can.
Nobody can say no.
Indeed, it is true.
Kabisa kabisa.
When God has said yes, no one can say no.
Yeah. Amen. We mtazamaji, nilikuambia utege sikio na si ile ya raushwa. And now I believe ya kwamba huo ugonjwa ambao uliambiwa, hiyo hali ambayo imekuzunguka, imani, imani, imani. Siongezei lingine, mwenyewe umesikia. Kwa hiyo pia na mimi nitakueleza, chukua hatua ya imani. Kamiti is my name. Hadi wakati mwingine.